Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye chano ya Pedals and Roses Stories. Ni Rose hapa ninayeishi na VVU, virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Maisha yana changamoto, maisha yana challenge za kila aina. Lakini katika maisha wanasema usikate tamaa. Kukata tamaa tunaweza tukasema kwamba ni dhambi. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu, mahali popote ulipo, changamoto ya aina yoyote ile unayoipitia, iwe ni changamoto ya fedha, changamoto ya kukosa ajira, changamoto ya kugundulika kwamba una virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini na ukawa tayari unaanza kukata tamaa, hujui la kufanya, unajiona uko mpweke, unajiona mkosaji. Mi nataka nikutie moyo ndugu yangu, nikwambie kwamba hauko wewe peke yako katika ardhi hii tunayoikanyaga kila siku. Ardhi hii ina changamoto za kila aina. Kuna changamoto mbalimbali sana. Kwa hiyo hata wewe kuwa na VVU kusikukatishe tamaa, kusikufanye ujione kama mkosaji, ujione mwenye huzuni, ujione mpweke. Ishi maisha yako kama kawaida. Hili nalizungumzia karibia kila siku. Nasema usikate tamaa. Ishi maisha yako ya kila siku, fanya mambo yako unayotaka kuyafanya, mambo ya maendeleo, mambo ya kutafuta kazi. Kama huna kazi, tafuta biashara yoyote, tafuta shughuli yoyote ile ya kufanya ili iweze kukuingizia kipato. Usikae tu, wala usitamani kuchukua kamba ujinyonge, na wala usitamani kwenda kupanda kwenye paa la nyumba ukajirusha. Mwachie Mwenyezi Mungu, siku ya kifo ikifika utakufa. Sisi sote hapa duniani ni wapitaji tu, siku ikifika tutakufa. Kwa hiyo mimi naendelea kupiga mdomo wangu huu nikiwaambia wenzangu kwamba waathirika wenzangu, mahali popote mlipo na mtakapoisikiliza video hii, msikate tamaa, muishi kwa matumaini, mjikubali nyinyi wenyewe kama jinsi mlivyo. Tayari imeisha tokea, hamna jinsi. Virusi viko mwilini, VVU haviwezi kutoka kama wewe hutokabiliana navyo. Na unakabiliana navyo namna gani? Sasa hivi unakabiliana navyo kwa kunywa dawa. Kwa hiyo dawa ulizopewa za VVU usiache kuzinywa, na wala usije ukadanganywa na mtu yoyote yule kwamba dawa ni kali sana, dawa zina side effect. Ngoja nikwambie hivi, hakuna dawa isiyokuwa na side effect, yani isiyokuwa na madhara mwilini. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kunywa dawa ulizoandikiwa na daktari kwa wakati uliojipangia wewe. Usiwe mtumwa wa dawa. Kunywa dawa kwa wakati uliojipangia wewe mwenyewe, kufatana na ile nafasi ulionayo au kufatana na muda wako wewe. Ndani ya siku 90 virusi vitakuwa havionekani kwenye mzunguko wako wa damu. Sasa unataka nini? Unachotaka zaidi. Lakini kama hutokunywa dawa, kama utasikiliza maneno ya kuambiwa kwamba dawa zina side effect, basi virusi vitakuondoa. Utakufa kwa AIDS ile inayoitwa ukimwi. Lakini ukinywa dawa huwezi kufa kwa AIDS wala huwezi kufa kwa ukimwi. Utakufa kwa magonjwa mengine tu nyemelezi yatakayofanya nini? Yatakayotunyemelea. Lakini sio ile AIDS, yani ile ya miaka ya 80, miaka ya 90, mtu unakonda, anaisha kabisa, anabadilika, nywele zinanyonyoka kichwani. Kama ulishawahi kuona mtoto aliyeugua kwashakoo, anakuwa ni kama mtu mgonjwa wa kwashakoo, mtu mzima anakonda, mabega yanapanda juu hivi yananyanyuka. Yaani kwa wale wahenga ambao wamewaona wale watu wa zamani jinsi walivyokuwa wakitaabika, jinsi walivyokuwa wakiteseka wenzetu, wakililia dawa zipatikane, lakini wakati huo hakuna tone hata la dawa, hakuna tone. Tunaishi watu kwa matumaini tu, kwamba tuishi kwa matumaini. Ndicho tulichokuwa tunaambiwa na ushauri, vituo vya ushauri na saha. Sasa ndugu yangu, iweje wewe leo dawa zipo uende ukapande paa na kujirusha, Au uende ukajitundike kitanzi? Naomba nieleweke kitu kimoja, sio kwamba wote waliojitundika vitanzi au waliojirusha wamegundulika na VVU. Hapana, wengine ni kwa sababu ya changamoto za aina tofauti tofauti. Lakini pamoja na hayo, mimi ninachozungumzia hapa ni kwa wote kwamba hata kama una changamoto ya aina gani, usimpangie Mungu siku ya kufa. Kaa, subiria gonjwa litakalokuja, ndio hilo litakalo pengine litakalotuchukua. Lakini tusimpangie Mungu ile kwenda kujirusha, yale ni maamuzi. Unaona? Kwa hiyo tusifanye hicho kitu. Ninawaomba sana ndugu zangu, rafiki zangu, wapendwa wangu, mahali popote mlipo, mtakapokutana na video hii, ninawasihi sana kwamba katika maisha tusikate tamaa. Maisha yana changamoto na changamoto zipo za aina mbalimbali. Changamoto zinatofautiana, ikiwemo changamoto ya kuishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment, kushare video hii na kusubscribe kwenye hii channel ya Pedals and Roses Stories. Kuna mengi sana katika safari yangu na VVU.